Mimi nianze moja kwa moja kwa kumshauri Mheshimiwa Waziri kwamba
Wewe una dakika 10, dakika 10.
aliyetufikisha hapa ni yeye mwenyewe waziri, kwa sababu mara nyingi anapoongea na kutaka kuliaddress bunge au hata kuaddress taifa amekuwa akitumia neno moja, anasema mimi ni mzee wa sound. Hili jambo linamharibia yeye, lakini pia linatuharibia na sisi kama nchi. Lakini hata hivyo wanaotakiwa kumsaidia nao wanapata akili ile ile kwamba tunatakiwa tupige sound ili tuweze kufika mahali fulani. Sasa athari zake ndio hizo ambazo tunaziona leo. Nitatoa tu mifano michache. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya viwanda na biashara, lakini pia ni waziri kivuli kutoka kwenye serikali yetu ya Ukawa ambayo tunategemea Mungu akitujalia tutakuja kuongoza nchi, nitakuwa waziri wa viwanda na biashara. Na sitegemei kama nitafanya kama ambavyo kakaangu Mheshimiwa Waziri hapa anafanya, kwa sababu kwa vyovyote vile tunataka kulisogeza hili taifa letu mbele. Ndio maana juzi wakati ninatoa mchango wangu nilijaribu kuwakumbusha ndugu zangu wa bunge kwamba lazima tuangalie kwanza uzalendo na kuitetea taifa letu ili tuweze kujua tunakwenda wapi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio ambayo sasa hivi kauli mbiu yake ni ya masuala ya viwanda, kwamba utakapofika mwaka 2025 20 basi nchi yetu iwe ya viwanda. Lakini nimwambie tu Mheshimiwa Waziri kwamba ameanza vibaya jukumu hili. Tukiwa kwenye kamati tuliletewa taarifa kwamba mpaka sasa hivi Tanzania kuna viwanda 53,050. Viwanda hivyo ambavyo Tanzania tunavyo mpaka sasa hivi. Mimi tu kwa mfano jimboni kwangu sina kiwanda kile ambacho kipo wananchi wanakifahamu kwamba hiki ni kiwanda na ile tafsiri ya viwanda iliyozoeleka kwenye mitaa yetu. Lakini tumeona wamezidi kuwapa jukumu pia sasa hivi kutoka TAMISEMI wamekwenda kuwapa majukumu wakuu wa mikoa na wengine kwamba kila mkoa lazima wahakikishe wamepata viwanda 100. Wanachokifanya sasa hivi ni kwamba mkuu wa mkoa anaamua, anatafuta watu 25 wenye uwezo wa kuwa na cherehani 4 4, alafu analeta taarifa kwamba tumefanikiwa kupata viwanda 100. Sasa hii hatuwezi kwenda vizuri. Tunachojaribu si kuangalia ni vile viwanda vya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuomba ile taarifa kwamba nchi yetu na viwanda 53,000, na mimi nilitamani nivijue ili kama inawezekana basi niweze kufahamu jimboni kwangu kuna viwanda vingapi. Lakini bahati mbaya kabisa, na Mheshimiwa Naibu Waziri nilimkumbusha kwenye kikao chetu cha mwisho cha kamati, mpaka tunaingia hapa hiyo taarifa mimi sijaipata. Sijui kama wajumbe wenzangu au mwenyekiti au makatibu wa kamati kama walipata hiyo taarifa inayoonyesha Tanzania tuna viwanda 53,000, sababu nilitaka tuvifahamu kwa majina ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Kwa hiyo naomba tena sasa chako kiwaambie watupatie hizo taarifa. Walisema ni document kubwa sana, tukaomba basi tupate ni software ili iweze kutusaidia kutambua hivyo viwanda. Lakini mheshimiwa, wanapoongelea habari ya viwanda, ukienda kwenye kitabu chao cha hotuba, ukienda ukurasa wa 13 kwenye taarifa ya mheshimiwa hapa waziri anasema miradi mipya ya viwanda. Sasa sehemu ambayo mimi sijaielewa na nitaisoma kidogo kama alivyoelezea yeye. Kuanzia Julai 2017 mpaka Machi 2018, jumla ya miradi 243 yenye thamani za dola za Kimarekani milioni 4169.11 inatarajiwa kuajiri watu 49 ilikuwa imesajiliwa. Wanaiongeza hii, wanasema kwenye miradi mipya ya viwanda. Mimi nilitegemea kama bunge au kama sisi wa Tanzania tulikuwa tuna interest ya kusikia baada ya kusajili nini kimefanyika. Kusajili tu peke yake haitusaidii. Kwa hiyo tumeleta hapa habari ndefu sana, lakini kimsingi nataka tusikie mwishoni nini kimefanyika baada ya usajili huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndio maana tunasema tunakwenda mbele na tunarudi nyuma. Ukija kuangalia pia kwenye kitabu chao hiki tunajaribu kuongelea hapa, wanasema viwanda mama na miradi ya kielelezo. Tumeona hapa wabunge wengi sana wanaongea habari za Mchuchuma. Karibia 50% ya wabunge walioongea kuchangia kwenye hii wizara wanaongea habari za Mchuchuma. Huko Mchuchuma tunakoongea sasa hivi, pesa Mchuchuma na Liganga, pesa iliyotengwa ni karibia bilioni 10 ambayo inakwenda kufanya nini kimsingi bado haijasemwa moja kwa moja. Mheshimiwa, Tanzania hii ni nchi ambayo kwa vyovyote ili tuweze kwenda sawasawa lazima tuangalie wenzetu waliopita walikuwa wanafanya nini, kama ambavyo Mheshimiwa Mariam Ditopile pale ajaribu kushauri, kwa sababu hizi regime lazima zipokee kijiti kutoka kwenye regime iliyopita. Tumeona sasa hivi kulikuwa kuna utaratibu wa Mtwara Corridor.
Serikali ya awamu hii ya tano imesahau kabisa kabisa habari ya Mtwara Corridor. Na hii inajithibitisha waziwazi tunapokwenda kuongea habari za Mchuchuma, tunakuja hapa tunaita mradi wa Mchuchuma na Liganga ambao ni mradi mama na mradi kielelezo. Tunataka kwenda kuchimba chuma. Nchi za Ulaya pamoja na China walipofanya mapinduzi ya kiviwanda, wao walitegemea sana chuma. Chuma ndio kiwanda mama, ili uweze kujenga kitu kingine chochote unahitaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupata chuma. Tunaambiwa pale Mchuchuma na Liganga wakiamua kuchimba ile chuma yetu, tuna uwezo wa kujitosheleza chuma sisi wenyewe kama nchi, lakini pia tuna uwezo wa kuchukua hii chuma tukiipeleka nchi za nje kwenda kiuza, tukajiingilia sisi forex. Matokeo yake sasa hivi pesa nyingi za kigeni serikali hii imeamua kuzitumia kwenda kununua chuma nje kwa ajili ya kuja kufanya miradi mikubwa hapa kwetu, badala ya kuwekeza kwetu. Baada ya miaka 5 au 10 mbele tukahakikisha sisi tunapata chuma hapa hapa nchini kwetu. Mheshimiwa, kusikitisha kabisa ni kwamba ili chuma iweze kufika bandarini, na tunategemea bandari itakayosafirisha chuma ni bandari ya Mtwara, hakuna mpango mkakati mzuri unaoonyesha namna ya kusafirisha chuma hii. Bado tunataka turudi miaka ya 40 kwa kusafirisha chuma kutoka Mchuchuma na Liganga kuileta bandari ya Mtwara kwa kutumia barabara. Barabara za Mtwara Songea tumezipata kwa shida kubwa sana. Leo hii tunataka tena kurudi kule kule, badala ya kufikiria kujenga reli ambayo mkakati wake haonekani. Sasa hivi mheshimiwa, karibu mwaka wa 20 kule kuna watu waliwekewa X kuonyesha kwamba patatakiwa papite reli inayotoka Mganga na Mchuchuma. Hiyo reli inakwenda mpaka bandarini Mtwara, imepita jimbo la Mtama, imepita baadhi ya maeneo la jimbo la Ndanda, imepita maeneo ya Songea, Tunduru na kuelekea kote mpaka kufika Liganga na huko Mchuchuma. Lakini serikali haijaonyesha kwa namna yoyote jinsi gani inataka kufanya kazi kwenye hii reli ya kusini. Na reli ya kusini kihistoria, mwenyekiti, ilikuwepo toka mwaka 1949, lakini mara tu baada ya uhuru reli ya kusini iling'olewa. Tulitegemea leo tunakwenda kuendeleza ile reli ya kusini ili iweze kusaidia wale wananchi pale. Mheshimiwa, ukienda kwenye kitabu cha kamati, ukienda kwenye kitabu cha kamati hapa, matatizo yaliyoko kwenye hii, na ninaomba Mheshimiwa Waziri akasome ili aweze kuboresha kwenye majibu yake atakapokuja hapa. Wenyewe wanasema kwenye ukurasa wa 6, kamati inaishauri wizara, inasema hivi: upatikanaji wa fedha kutoka hazina kwa kiwango kikubwa unaonyesha kuwa serikali inapanga matumizi makubwa yasiyoakisi uhalisia wa vyanzo vya mapato, hali imeathiri kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Huu ni ushauri wa kamati, na Mheshimiwa Mwijage, naomba uiangalie vizuri sana. Ndugu zetu wa Wizara ya Fedha hawana nia njema na wewe, hawana nia njema na naibu wako waziri, kwa sababu ndio wanaokwamisha. Haiwezekani bajeti iliyopitishwa mwaka jana kwenye pesa za maendeleo wawape nyinyi 9% tu, na wakati mwaka uliofuata pia 15-16 waliwapa 5%, na bado tunasema kwamba nchi yetu tunataka kuisogeza kwenda kuwa nchi ya viwanda. Nchi ya viwanda inapewa pesa za maendeleo, wizara inayosimamia masuala haya 9%, wizara inayosimamia masuala haya 5%. Kwa hiyo katika hii miaka miwili, katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, pesa pekee ambayo imepata kwa ajili ya maendeleo kwenye wizara yako ni 14% pekee. Ni kweli tuna nia ya kutekeleza ile ahadi ya viwanda kwa wananchi? Na lazima watu tuambie ukweli, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaweza kufika kokote. Mheshimiwa, kamati imeendelea kwenda mbele kwenye changamoto zilizopo. Wanasema hivi: kumekuwa na ucheleweshaji wa fedha za maendeleo, jambo linalokwamisha utekelezaji wa miradi hiyo kwa wakati na hatimaye kupanda kwa gharama hizo mwaka hadi mwaka. Haya ndio matatizo, na umeangalia hapa wizara zote wamejaribu kuongelea swala hilo hilo. Ukienda wizara ya maji kuna matatizo ya ucheleweshaji wa pesa, ukienda wizara ya nishati na madini kuna, yani ni kote kuna matatizo ya ucheleweshaji wa pesa unaofanywa labda kwa makusudi kabisa na waziri, kwa maana ya kutokutaka kuwasaidia wenzie, ili ikiwezekana yeye ndo aonekane anayefanya kazi vizuri kuliko mawaziri wote. Jambo hili msipolikemea hata kwenye vikao vyenu vya baraza la mawaziri, niwaambie hazina, wizara ya fedha inawaangusha. Mimi ninavyofahamu kwa uelewa wangu mdogo tu wa masuala ya mahesabu, mimi ni mtaalamu wa mahesabu pia, kwamba mara baada ya kupitisha budget kinachofuata kunakuwa kuna cash flow. Wizara ya Hazina wanatakiwa watoe pesa kutokana na cash flow kwenye matukio. Tarehe 10 wanatakiwa wamepata shilingi milioni 2 kwa ajili ya kugharamia shughuli fulani. Lakini sasa hivi kuna utaratibu mpya na hata sijui unakotokea. Bunge likishapitisha hapa, kuna watu wengine na usikia hapa kwenye taarifa wanasema kutoka juu. Na Mheshimiwa Waziri mwenyewe kuna sehemu hapa ameandika wakati anajadili huo swala la Liganga na Mchuchuma, yani ni robo tu ya ukurasa kwenye kitabu chake, lakini mwishoni kabisa anamalizia kwamba huu mradi wa Liganga na Mchuchuma sasa hivi unaenda vizuri. Anasema hivi: taarifa ya awali ambayo inasubiri kutolewa maamuzi na mamlaka husika. Sasa mamlaka anayopewa waziri na bunge hili, alafu naye anatafuta mamlaka nyingine husika.
Kwa nini hiyo mamlaka husika sasa isije hapa ikajibu maswali ya wabunge kwamba Mchuchuma na Liganga itaanza kufanya lini hizi shughuli zake? Mheshimiwa, mwisho kabisa nikuombe jambo moja. Mama yetu Lulida hapa ameongea kuhusu viwanda vya korosho kule Mtwara ambavyo sisi tumeshakata tamaa moja kwa moja kwa sababu hatuoni juhudi yoyote ile ikifanya ili kuweza. Kwa hiyo tunaomba sasa ujitahidi ili vile viwanda viweze kuanza kufanya kazi. Jambo jingine, jaribu kufungamana na Wizara ya Kilimo.